Mimi naitwa Amigo Mahmudu, natokea Mwandiga ya Kigoma, ni mpenzi damu wa Simba, Simba lialia. Leo kwa mapenzi yangu nimejitolea kwa gharama zangu, nimechukua pikipiki kuja kuwapokea Simba wenzangu.
Hayo mapenzi unatoa wapi?
Au mapenzi mimi nayatoa toka nilipozaliwa, nipokuwa na familia yangu. Kwanza asilimia kubwa familia yangu nyingi ilikuwa ni Yanga. Kwa hivi vizazi vipya tulivyoibuka ndio tukaja kuweka upinzani ndani ya nyumba, tukawa Simba.
Wewe kama mkazi wa Kigoma, Simba anacheza na Mashujaa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini usiwe shabiki wa timu yako ya nyumbani unashabikia Simba?
Yaani mimi ninavyoongea, Mashujaa kwanza, pembeni Simba ndio mambo kwanza.
Ila Simba akitoka Mashujaa kwanza.
Kama kawaida.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga akija anacheza na Mashujaa unakuwa upande gani?
Nipo Mashujaa na jezi ndatimba la Mashujaa kama kawaida.
Mwendelezo wa matokeo ya Simba na Mashujaa haukuogopeshi kwa mechi ya kesho?
Yeah. Hawezi kuniogopesha kwa sababu mziki wangu naukubali vizuri.
Unakubali nini? Unakubali nini?
Mimi naukubali tu pale kasi yao, wala hawezi kuihimili nani Mashujaa.
Mwendelezo wa mpinzani Yanga unaonaje ukiangalia?
Mimi mwelezo wa upinzani wa Yanga, mpira wao umeshuka kwa kiasi kikubwa, tofauti na mwanzo walivyocheza mwaka jana mwaka huu. Aziz Ki unayemjua wewe sio wa mwaka jana na wa mwaka huu. Umeona? Yaani tuseme wale wameshuka sasa hivi. Hata jamaa jana alikuwa amewakamata. Yaani ni kosa kidogo tu lililotokea la mpirani wakapata hilo bao.
Kuna watu wanasema Yanga magoli yote ya kusaidia.
Huo mfumo wa Yanga kubebwa sisi tunaujua. Kwa sababu wale waliokuwa wanacheza nao wale ni watoto zao, wale wote ni wa GSM. GSM tunajua kwamba wale ni matawi yake na hakuna, yani panga pangua. Hakuna timu ambayo itakayocheza na Yanga yenye nembo ya GSM itayoshinda tai hata moja. Ila Yanga yani msimu, yani hii raundi ya kwanza lazima atatibua tu.
Na Yanga kupeleka mechi zake nyingi Zanzibar. Hii unaizungumziaje?
Huo si mfumo wa GSM. Huo ni mfumo wa GSM, si tunajua.
Kwa hiyo tutegemee kuona mwendelezo wa mechi zinaenda Zanzibar.
Mechi zinazoenda Zanzibar zote lazima kule wapigwe tu. Yanga lazima washinde.
Kwa nini sasa?
Si mifumo ya GSM nayokuambia? Sio mifumo tushaelewa. Yaani hiyo kujiingiza tu kwenye udhamini, sio kuchukua hizo timu 8 hizo hapo. Kwa sababu wao msimamo wao ili mkakati yao ya miaka 5 wachukue ubingwa. Ndio hiyo hapo sasa wameona bora wafanyeje? Wale na huku wale na marefa. Wewe mwenyewe unaangalia mpira. Angalia magoli wanayoshinda Yanga na magoli waliokuwa wanashinda mwanzo. Kwa nini kila goli lao leo linaongelewa sana utata vyombo vya habari?
Mechi yako ya kesho na Mashujaa, tupe utabiri wako.
Yeah. Mimi mechi yangu kesho madogo wanakufa 3, timu yangu ya nyumbani hapa inakufa 3. Ila silaumu kwa sababu tuna shida. Sisi tuna shida na pointi 3. Yaani ingekuwa labda kama Simba ameshatangaza ubingwa alafu ana vipolo mbele, hapo kidogo ningesema tuisupport Mashujaa. Lakini kwa sasa hivi acha tumkandamize, tutaendelea kumsupport mbele.
Mashujaa wakusamee. Mashujaa wakusamee.
Kwa sasa hivi watu waache kwanza.
Wafungaji wa kesho.
Kesho utabiri wangu mimi Ateba na Mutale.
Nani atafunga moja, nani atafunga moja?
Pale Ateba atafunga mawili, Ateba nani Mutale atafunga moja.